Kwa majina naitwa Said Swaiba au kwa jina maarufu ni Baba Omari wananiita. Mimi ni mkulima mdogo mdogo katika eneo hili la Ruvu Darajani ambao tunalima kando ya mto Ruvu. Juzi walikuja hapa watu wa bonde la mto wakiwa na maaskari na mabunduki, walichodai kwamba wao wanakuja kuangalia mipaka yao ya bonde la mto ili isiingiliwe katika maeneo ambayo ya mita 60. Lakini walichokifanya wale mabwana, wamekuja hapa na mabunduki yao wakaanza kututisha sisi wakulima, wakakata mazao yetu kuanzia ndani ya mita 60 mpaka nje ya mita 60 mpaka mita 200, huku wakitutishia na mabunduki, na tumekosa amani kusema kweli. Tena hata hivyo tunashukuru Mungu, tulijaribu kusiana kwa sababu baadhi ya wananchi walikuwa tayari sasa kufanya mapambano na mabwana, lakini tukasema tutumie busara ili tutumie njia za busara kwa kuita kama wewe mwandishi wa habari ili tufikishe kilio chetu kwa serikali ya juu. Sasa sisi kama wakulima ambao tunalima tena nje ya mita 60 kufanya shughuli zetu, lakini tunachoshangaa ndugu mwandishi, hii unavyoiona ni mita ambayo tumeiweka hapa, tunakuonyesha hichi ni kisima ambacho kimechimbwa hapa. Kisima hichi kipo kwa mujibu wa mita, kipo mita 12, na si hichi tu, bado kuna vingine hapo mbele tutaenda kuonyesha viko ndani ya mita 60. Kwa mazingira nadhani hawa ndio walikuwa wa kwanza, labda wangezuiwa kufanya mambo kama haya hapa, kwa sababu hili eneo nadhani hata hapo ukiangalia mbele unaona kuna ng'ombe wanapita hapo.
Wewe mtakuwa na mitumiza kupigana naye.
Tunaliona mwandishi, ng'ombe wanapita hapo. Hilo eneo lilikuwa street kabisa, lakini lililetwa trekta hapa kabisa kuja kupasua hilo eneo hilo, ili mradi ng'ombe waje kunyweshewa hapo, na mmong'onyoko umezidi na umekuwa mkubwa kiasi kwamba unaathiri tena hata mashamba mengine ya huko, lakini uharibifu wa mazingira. Bali sisi tunaolima nje ya mita 60 wanakuja kutufanyia vitu kama hivi. Kusema kweli, tunawaasa viongozi wetu wa ngazi za juu hatua juu hili, kwa sababu sisi kama wananchi tumechoka na hili. Bila kuchukua hatua kitakachotokea, kusema kweli, wasije tena. Tunaomba uongozi wetu wa serikali uchukue hatua. Bila kuchukua hatua, kusema kweli, sisi uvumilivu umetushinda. Juu ya jambo hili, tena hatua za haraka sana kuwazuia hawa watu kutukatia mazao yetu. Kwa mujibu sisi, baada ya kufanywa hili tukio, tumeenda kwa viongozi wa kijiji, wanasema kwamba wao hawatambui hiyo operation hii. Bali walichoambiwa baada ya wale watu kuja, wameenda kusaini pale kwamba wao wanakuja kukagua eneo lao tu na mazingira yao, si kukata mazao. Kwa sababu mheshimiwa, hata kama mtu umekuja umemkuta mtu labda amekosea, amepanda mazao ndani ya eneo lako, basi wewe huna budi kuyakata, bali yeye amevunja sheria, bali inabidi na wewe uchukue sheria. Aidha wangetupeleka mahakamani au sehemu nyingine, sio kutukatia mazao yetu. Huu ni ugomvi.